Wakijaza barabara za mji mkuu wa kibiashara wa Tel Aviv kupinga mpango wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wa kupanua zaidi operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza. Waandamanaji walipaza sauti zao wakitaka kusitisha mara moja kwa kampeni hiyo ya kijeshi iliyodumu kwa takribani miaka 2 na kuitaka serikali ichukue hatua za haraka kuwaachilia mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la habari la AFP, maandamano hayo yameelezewa kuwa mojawapo ya makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika wimbi la upinzani wa umma dhidi ya vita vinavyoendelea. Jukwaa la Familia, kundi linalowakilisha jamaa za raia na wanajeshi waliotekwa na Hamas, lilikadiria kuwa idadi ya washiriki kuwa zaidi ya watu 100,000. Hata hivyo, mamlaka za Israel hazijatoa makadirio rasmi ya idadi ya waliohudhuria maandamano hayo. Waandamanaji walijitokeza na mabango yaliyokuwa na ujumbe mzito, huku wengine wakibeba